Kumbuka maadhimisho ya siku ya vyombo vya habari duniani ni kawaida huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 3 mwezi wa 5. Ni kitu ambacho kimezoeleka, lakini tunaendelea kukiadhimisha kwa sababu pia uhuru wa habari unaendelea kuonekana. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, natanguliza shukrani za dhati kumshukuru uongozi wa Chuo cha Mtakatifu Agustino kupitia idara ya waandishi wa habari, mawasiliano na umma kwa kunipa mwaliko wa kujumuika nanyi katika tukio hili la kuadhimisha kumbukumbu ya siku ya habari duniani. Nitaona natamka kama mimi, lakini ninaomba niyasome kama salamu zake alivyokuwa ameziandaa kama zilivyo. Ikiwa ni siku ya muhimu sana katika tasnia ya habari, maadhimisho haya yamekuwa yakifanyika kila mwaka tangu mwaka 1993, yakitoa kipaumbele kwa wanahabari na tasnia nzima kwa ujumla kujitathmini na kuangalia maeneo mbalimbali ya jinsi ya kutumia uhuru wa ukusanyaji na utoaji wa habari ili kuboresha na kujifunza ili kuwezesha kutumia uhuru na kusimamia upatikanaji wa habari sahihi katika maeneo mbalimbali na yaliyo muhimu. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa vyombo vya habari kwa ajili ya ulimwengu, uandishi wa habari na janga la mabadiliko ya tabia ya nchi. Hiyo ndiyo kauli mbiu yetu. Inawatakia wadau wa habari tasnia nzima kuzingatia upatikanaji wa habari na kusambaza habari za mazingira ili kuweza kuelimisha jamii juu ya mazingira, ukizingatia azimio namba 7 la Millennium ambayo inategemea kukamilishwa 2025 kuhakikisha uendelevu wa mazingira, ambavyo inataka mazingira yatunzwe kwa maana ya uhai. Ukiangalia kwa ujumla nchi ya Tanzania bara na Afrika, dunia nzima kwa ujumla, mabadiliko ya habari ya hali ya hewa yameleta majanga mengi ambayo yote ni matukio ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Hata sasa hivi tunaendelea kuona jinsi ambavyo mafuriko yanaendelea kutokea. Juzi tumetangaziwa na kimbunga Hidaya na kuna ambao wameweza kuathirika. Kwa hiyo sisi kama wanahabari tuna umuhimu wa kuhakikisha kwamba tunasambaza taarifa sahihi ili jamii nzima iweze kujua ni umuhimu wa kutunza mazingira. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, tumeona mijadala inayofanyika hapa leo kutoa elimu, lakini pia ilifanyika maeneo mbalimbali ikiongelea mambo mbalimbali kuhusu mabadiliko haya, lakini bado ni wakati sahihi na wa kiwango kikubwa sana. Tunahitaji mchango wa tasnia hii ya habari kurudi kwenye nafasi yake na kusimamia mambo ya msingi yakiwemo mazingira ili kulinda uhai wa binadamu, kwa sababu tunapoharibu mazingira tunaharibu uhai wetu. Kwa hiyo moja ya ajenda ambazo tunakuwa nazo kila siku kama wanahabari, tunaomba ajenda ya mazingira ipewe kipaumbele. Ndugu wanahabari na wageni waalikwa, hivyo kwa niaba ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya serikali ya rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ambayo inatambua umuhimu wa utendaji wa vyombo vya habari ikiwa ni chombo muhimu cha kupazia sauti, kuweza kutoa taarifa, kuelimisha, kurekebisha. Hivyo basi imetoa uwanja mpana wa vyombo vya habari kufanya kazi yake na ufanisi ili kuweza kusaidia katika maeneo mbalimbali ikiwemo siasa, uchumi pamoja na kijamii.
Kweli pia inakuwa ni swala la sheria zetu, na swala la sheria ni kuangalia kwamba mahitaji yao yakoje, na wanapewa masharti kwamba kabla hujaondoka hapa lazima uhakikishe kabisa kwamba umerudisha ile hali katika, umerudisha sehemu ile katika hali iliyokuwa nayo kabla hujaondoka. Ni vigumu kwa kuwa ile pia inahitaji pesa. Sasa anapokuwa hana pesa, anapohama kutoka kwa sehemu kwenda nyingine, anatafuta pesa, na bahati mbaya sheria zetu hazijaweza kukaa na kuhakikisha kwamba zinawadhibiti watu kama wale. Wanakuta kwamba anakuwa anajenga hali kuwa na mazingira mabaya au kuharibu mazingira, anaondoka na kwenda sehemu nyingine, anaendelea na uharibifu ule ule. Sasa inakuwa vigumu. Na nadhani hilo ni swala ambalo kweli naliona kama changamoto kubwa sana kwa serikali. Lakini pia waandishi wana haki ya kwenda kuangalia hali ilivyo na kupiga kelele kwa kusudi serikali kuweza kufahamu kwamba wachimba madini wadogo wadogo pia ni sehemu kubwa katika Ni watu ambao wanataka kutafuta ustawi wao wa maisha yao na nini, lakini basi labda kuwe na tozo aina fulani, nafahamu hawataipenda hiyo, ili niweze kuhakikisha kwamba wanapoondoka sehemu fulani, ile tozo iweze kuwekwa pale ili yale mazingira yaweze kurudi katika hali yake zamani.